Yeah. So just make sure whenever you're answering those questions, do not badmouth Kenya, do not badmouth Kenyan universities.
Endelea Mkeshi.
Just make sure the way you're putting your sentences ama vile unajibu maswali, unajibu in a positive way, not in a negative way. By the way, ile agency nilitumia, as I told you, hakuna pesa unawalipa. You only have to pay for application for your school, and just in case the school that you chose ina need any down payment, utahave kulipa hiyo down payment. Na in fact si hata wao unawalipa, uta nini, they will, kuna hiyo email inakuja from school na inakuja addressed to you na itakuambia how to send the money via your own bank. So utaenda tu find out kwa bank yako how to send the money. So anyways, you'll get to know all that. Na hiyo agency, I'm telling you, you do not pay them anything. I think they are paid by these schools in Canada, all those schools that they advertise. So you don't pay them anything.
Oh. Gathoni ameuliza mara kama 20 ni agency gani?
Nitaandika once nikitoka hapa, nitaandika kwa nini, kwa comment section. It's better to write and then you will get all the info from there. Nisipoweza nitatumia Jackson kwa inbox yake, and then always hata ile siku zenye siko anaweza wa nini wa
Oh, na pia mi hutengeneza video. Mi hutengeneza video nikipata information naipeana hapo kwa video mwenye anataka kuangalia. So ndio maana naambianga watu make sure kama umeingia live una follow hapo juu ndio video nikitengeneza uione baadaye. Sawa sawa Mkeshi.
Yeah. So nilikuja nikasoma. I will skip skip so that I can go back to the questions that you guys are writing. So nikakuja nikasoma one year a postgrad program, and then well, most of the people who we went to school with, they were confident enough. They went ahead and applied for the permanent. They applied for the postgrad work permit. So after once you're done with school, hata kama ni mwaka moja, minimum ni mwaka moja, you can apply for postgrad work permit. So kuna hiyo process unafaa kujua, ama ukifika hapa Canada, go to those nini fairs zenye zinakuanga shule, zinakueducate, they educate you the pathways of getting your permanent residence to your citizenship. So once you're done with your school for one year, you are legally, you can or you are viable, unaweza apply for postgrad work permit.
Oh.
Once you apply, and it has a duration of time. Sijui inakuanga na after your graduation you have sijui ni 60 days ama ni 90 days.
To apply.
Yeah, I can't remember well.
To apply.
Yeah, to apply. But why would you wait even for 30 days? Why would you even wait for 5 days? Once you graduate, apply for the postgrad work permit ndio uweze kufanya kazi. So you're supposed to go out there and work. Uende ufanye kazi for one year full time, ufuate hizo. So you unaenda kwa hizo pathways meetings. So unafaa kufanya job full time. Unafaa, most of the time they want to do a job in your field yenye ulisomea. Unaona?
Oh.
So uende, I don't know if they have loosened that nini, lakini kitambo ulikuwa ni lazima usomee in your field.
Kufanya in your field, kufanya kazi, you mean?
Unaona? Yeah, yeah. Kama ulisoma nursing, ufanye kazi kwa nini, hosi or wherever, kitu yenye inahusiana na field yako. So once you do that, unafanya kazi for ni one year ama ni 2 years?
Ni kama inalingana na duration ya study.
Ni one year.
Kama ulistudy 2 years, nakupatia 2 years.
Yeah. Yes. That is true. So anyway, you do a full-time job and then you will ask your manager or your HR to write for you a letter of recommendation. Utatumia paka banks, nini, pay slips zako, utatumia ile barua ulipewa ya postgrad na hata nini yako, utaoneshana certificate yako to apply for permanent residence.
Na hapo sasa ndo mimi hapo kama wewe ulisomea hapa Canada kama mimi, hapo ndo unafanya hiyo kizungu yenye tulikuwa tunaongea. You have to do the exam and you pass, upate a certain grade. So once you get that grade and you, kama ulikuwa na certificate zingine ama tu ulikuwa tu na hii ya hapa ya Canada, you're good to go to start the application. But if you want to, mimi nilitumia experience yangu ya Kenya to apply for permanent residence, yeah.
Ya
Experience yangu ya Kenya.
experience ya kazi.
Yeah. And let me tell you, 'cause nilisomea Makerere alafu nikaandikwa job na Aga Khan.
Patia hiyo barua ya experience.
Wakanitumia, yeah, barua ya kusema nilifanya kazi na wao one year, actually for 2 years, na nilikuwa nalipwa this much, na ikastampiwa na actually the owner of the company. So as I'm telling you, sisi ni Wakenya, sisi ni wajanja, you have to know how to work things out. Asisi tu umefika kwa roadblock, unakaa tu unaiangalia tu, ah, nilishindwa.
Yeah.
Unaona, kama wenye wanasema niko na passport.
Tayari ulikuwa ushafanya kazi, ulikuwa ushasomea Makerere, ukarudi ukafanya kazi Kenya as a nurse tayari, ama ulianza ama kuna kitu?
No. I wasn't. I was actually not in science fields. Mi sikukuwa, nilikuwa kwa hospitality.
Oh, lakini ukifanya Aga Khan ulikuwa ni kama bado hospitality industry.
Yes.
Oh, elewa. Ndio sasa transition into nursing later on wakati ulifika Canada after school.
So, yes. So I'm gonna say, oh, hiyo kampuni ndo ilinisaidia wakanistampia hiyo, because you're supposed to have, for you to apply for permanent residence, you are supposed to have at least minimum ya one year experience of work. Unaona?
In, oh.
Aya, hapa Canada napo nilipata shida ya manager wangu alikuwa ananipeleka hivi na hivi na hivi, ni wale wenye hawapendi wa Afrika. So that's why I used my experience from Kenya. So this one that I was doing in Canada, hii yenye nilikuwa nafanya nursing, hiyo ndo ilinini, inaitwa nini hiyo, hata kama manager alinipatia, ilikuwa tu inasaidia kusupport my paperwork. Unaelewa, ku back up my paperwork. But mimi experience yangu mingi nilitumia ni ile ya nilifanya Kenya.
Okay.
So anyways, you do the application for permanent residence. It takes approximately one year or one year and a half ukichelewa sana. Siku hizi kuna backlog, so maybe 2 years.
Inaweza kaakaa.
And then yeah, unaambiwa okay, kuna aka process there. Unaambiwa you have been nominated. Once you have been nominated, you can now go ahead and apply for the permanent residence. Tuka apply the permanent residence, and then once I was done, kadi ikatumwa. Sasa the card is like an ID. Hiyo kadi ikatumwa.
Ya PR.
So after that you're supposed to, yeah, after that kama umesomea hapa Canada, initially they want you to have 3 years of what do we call this, Jackson?
PR.
Remind me, for you to apply for citizen.
3 years of a post.
Oh, 3 years of with your permanent residence.
Okay.
Lazima ukuwe umekaa hapa ndo upatiwe hiyo citizenship. You apply for citizenship. So one year, kama ulisomea hapa 10 years, 5 years, 2 years, one year is counted as one year.
Oh.
So you are only supposed to stay for two, for I mean, umebakisha only other 2 years ukae hapa. Unaelewa?
Kama ulisoma 3 years, inahesabiwa kama one year.
Yes. Yani ile miaka yote ulisoma inahesabiwa one year.
Oh, nimeshika.
Yeah. Si kama mtu ametoka Kenya alafu amekuja hapa na permanent residence, anakaa 3 years. Huyo ni lazima akae 3 years. Sasa kama ulisomea hapa unasaidika, unapewa hiyo one year free juu you went to school here.
Okay.
So you unakaa hizo zingine 2 years and then you apply for your citizenship. It takes one year, you're qualified, they tell you to do an exam, which is so easy. Unaulizwa Meru, kama uko hapa, kama uko Kenya, yeah, kama uko Kenya ni maswali kama za Central ni wapi, Who is the president?
Citizen.
Who was the president this year? Vitu kaa hizo. Hii river iko wapi? Vitu rahisi rahisi. Yeah, so that is nime highlight tu kidogo kidogo the pathway when you come here as a student. Now I would like to answer questions because I think so many people, si kila mtu anataka kuja kama student.